Hubiri la leo linatoka katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 3. Ufunuo 3 kuanzia fungu la 14. Naomba nishirikishe au nisome tu mwenyewe. Nasoma Ufunuo 3:14 all the way mpaka 22. Bwana ana neno nami. Bwana ana mateto nawe. Bwana ana jambo nami. Sikiza kwa makini. Ujumbe kwa kanisa la Laodikia linaloishi Keumbu. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kusoma. Hapa tunamkuta Yohana anaamrishwa kuandika. Anaamrishwa. Yule aliyeamrisha amri 10 anaamrisha hapa. Na kwa kanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amri au ni pendekezo? Amri. Kwa hiyo inaletwa amri hapa. Andika. Haya ndiye anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Haleluya. Yesu ni shahidi mwaminifu tena wa nini? Tena nini? Wa kweli. Hamsomi Biblia zenu. Mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Yeye ndiye aliyeumba ulimwengu. Anawaambia watu wa wakati wa mwisho, jamani, mwanadamu hakuibuka kutoka kwa nyani, nilimuumba mwenyewe. Mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Yesu anatoa credentials zake. Yesu anatoa mamlaka yake, uweza wake. Ni nani hapa Keumbu ambaye atapuuzia maneno haya? Yesu anaendelea fungu la 15 anasema kwamba nayajua matendo yako hapo Keumbu, ya kuwa wewe hu baridi wala nini. Mbona mwitiki? Hu baridi wala nini? Wala moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa nini? Hamuitiki. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au nini? Sawa kabisa, hapo mko vizuri. Basi kwa sababu una nini? Una uvuguvugu wala ubaridi wala umoto, nitakutapika utoke kinywani. Hayo ni maneno mepesi au ni magumu? Nyie wenzangu muliomo kwenye ndoa, mwenzi wako akikwambia kama ukiendelea katika tabia hii nitakupa talaka, hilo neno jepesi au ni gumu? Kwa sisi ambao ni watoto, watoto kwa wazazi wetu, baba anakuambia, mwanangu, usipobadilika nitakukataa. Hilo ni neno jepesi au ni gumu? Ni jepesi au ni gumu? Yesu anasema kama ukiendelea na maisha ya uvuguvugu, maisha ya uvuguvugu, nitakutapika. Nitakutapika. Mimi niliye Mwenyezi Mungu muumba, nitakukataa. Nitakukataa. Yesu akaendelea, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, Nawe wajua hujui ya kuwa wewe ni mnyonge. Nikiwa nasema vitu unaanza kuhesabu. Nikisema wewe ni mnyonge unasema moja. Haya, tunaendelea hivyo. Yakuni wajua hujui kwamba wewe ni mnyonge. Tutasema moja kwa sauti. Hujui ya kwamba wewe ni mnyonge, mwenye mashaka, tena maskini, tena kipofu, tena uuchi. Matatizo matano. Mungu akikutazama kwenye mkutano wa Keumbu anakuona wewe ni mnyonge kiroho. Wewe una mashaka kiroho, maskini tena kipofu huoni. Lakini Yesu, fungu la 18, haleluya, haleluya, haleluya kwa Mungu wa mbinguni. Anatoa shauri, na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Haleluya, safishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ya kuvaa. Haleluya, ili aibu ya uso wako, ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho. Haleluya, upate kujipaka macho yako na upate kuona. Kwa hiyo Yesu hapa anatoa tiba. Mwanangu, mwanangu, njoo kwangu nikupe dhahabu safi, dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Njoo mwanangu, hununui dhahabu kwangu, nikupe imani iliyosafishwa kwa moto. Njoo pate kuwa tajiri. Njoo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mai atashika hiyo kitu nyuma. Nikupe mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Upate kusitirika. Njoo nikupe vazi la haki yangu, Christ righteousness. Njoo. Una mavazi yaliyo na madoa ya damu ya dhambi. Njoo nikupatie vazi jeupe, utembee, aibu ya uchi wako wa dhambi isionekane. Yesu anatupenda kiasi gani? Haleluya. Alafu sasa kwamba njoo, njoo kwangu nifungulie kitu, nifungulie kitu, nifungulie chapu, nifungulie. Njoo kwangu nikupe dawa ya macho. Fungua haraka. Nikupatie dawa ya macho upate kuona. Upate kuona. Open up please. Njoo, njoo kwangu nikupatie dawa ya macho upate kuona. Nikupatie dawa ya macho upate kuona, upate kuona. Njoo kwangu nikupatie dawa ya macho upate kuona. Roho Mtakatifu ni dawa. Yesu anakuosha kwenye macho, unaona. Haleluya. Watu wa Keumbu hatuoni dalili za nyakati, maana macho yetu yana usingizi, macho yetu yana tongotongo. Yesu akupake dawa ya macho. Haleluya. Roho Mtakatifu pate kuona. Yesu anasema, Yesu anasema, yeye aliye na sikio, si ndio jamani, asikie maneno haya Roho ayaambia makanisa. Sema kwamba uwe na bidii ukatubu. Nikikukemea uwe na bidii ukafanya nini? Kuna kitu kimeanguka hapo.
Bidii, nimeshakota. Uwe na bidii ukatubu. Uwe na bidii ukatubu. All the time. Yesu anapokuita tubu, mgeukie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika makanisa 7 ambayo Yohana ameyaandika, kanisa la Laodikia ujumbe wake ulikuwa ni mkali sana, kwa sababu ni watu hawajitambui, na Laodikia ni sisi, kanisa linaloishi wakati wa mwisho. Nataka kuambia kwamba huwezi kuwa na tabia za uvuguvugu ukahubiri ujumbe wa malaika watatu niliyokuwa nauzungumza jana. Huwezi. Huwezi. Huna ile nguvu ya Roho wa Mungu. Huna mavazi meupe ya haki ya Kristo. Huna imani ile Kristo aliyowahi kuitoa kwa watakatifu. Huwezi. Mtu aliye na tabia za uvuguvugu anasema dhambi kidogo kwa Mungu kidogo. Mtu aliye vuguvugu huyu ndiye gugu ndani ya nyumba ya Mungu. Mtu aliye vuguvugu huyu ndiye ana tabia ya kondoo. Mtu aliye vuguvugu huyu ndiye ana moyo wa jiwe. Mtu kama Sauli alikuwa vuguvugu, Kora alikuwa vuguvugu, Gehazi alikuwa vuguvugu, Yuda alikuwa vuguvugu. Yesu alisema nina dawa kwa ajili yako, nipokee mimi Kristo, niubadilishe moyo wako uweze kuwa moto. Haleluya. Pendwa, imagine katika ndoa ile mlianza na upendo moto, mlianza na upendo moto. Nashangaa sana vijana wanapokaribia kuoana, picha zinatumwa kwenye WhatsApp, kwenye mitandao, zinapendeza, lakini wanavyoendelea kukua upendo unapoa, upendo unakuwa vuguvugu, upendo unakuwa baridi. Yesu anasema kumbuka wapi ulipoanguka. Wapendwa, tunakwenda katika miisho ya mikutano hii. Sauti hii itanyamaza. Sauti hii itanyamaza. Mimi nitarudi Tanzania. Kibali Yesu alichonipatia katika makambi ya mwaka huu kitakuwa kimeisha. Tangu nianze makambi miaka kama 15 iliyopita, sijawahi kurudia kambi. Sijawahi. It's a one in a million chance kurudia. Kwa hiyo usiposikiza ujumbe huu, huenda usinione tena mpaka Kristo atakapokuja mara ya pili. So utilize this moment. Oh, namkumbuka kijana fulani, kijana ninayemjua, akasoma vizuri, wazazi wana stretch fedha ndogo, akasoma mpaka akaenda high school. Kijana amerudi amepinda tabia. Dini ilikuwa ya uvuguvugu, kapinda, lakini alikuwa amebatizwa. Mama yake akamlilia Machozi ya mama yakashuka mpaka yakakauka, mtoto aelewi. Siku ya siku ikafika, baba moyo ukapasuka, akasema nakukana, wewe sio mwanangu milele. Mtoto akasema poa, hata kama ukinikana usiende kwa ndugu zangu, sema nitaenda. Kama baba mzazi anapokukana na kutapika ni jambo zito usoni pa nchi. Je, Yesu akikukana utasimamaje? Naitisha wito hapa, watu wanafanya wanadhani nafanya story ya Bulicheka, waache watoto waende. Sauti itanyamaza. Light kama macho yenu yangefunguliwa hapa, mkamwona shetani alivyobize kuhakikisha ufanye maamuzi, kuhakikisha ufanye matengenezo, kuhakikisha ukitoka tu hapa labda umepata ajali. Mungu alimkimbilia Yesu mchana wa leo. Light ungefunguliwa kwa sekunde moja, unge freeze kinanda mchana wa leo, Alhamisi, Alhamisi, one day to go. Na walilia wana Keumbu, mchagueni Yesu abadilishe maisha yetu milele. Naomba watu watatu vijana tufanye haraka, tupate watu wa kuchangamka chap chap. Kuna zawadi hapa nataka kutoa. Njoo basi. Njoo kabinti kangu hapa, njoo. Njoo.
Na jina unaitwa?
Thank you. Nipate mwingine watatu. Asante. Njoo hapa. Njoo, nabeba wawili. Okay. Nina zawadi hapa ya glass. Okay, have a look. Ini glass safi. Okay. Okay. Come and have a glass. Okay. Come and have a glass. Naomba msimame hapa mbele ya kamera. Okay. Okay.
Simama katikati hapo. Sogea hapo katikati. Come here. Right there, right there. Huyu ana maji ya baridi kabisa. Tena ina ice blocks. Huyu ana maji ya uvuguvugu, si ndio? Huyu ana maji ya moto. Naomba mshindane kunywa. Kunywa basi. Hao mbona tukawiza huku? Kunywa unazidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unyaonja hata piga hata moja, hata pafu moja isee. Sasa huyu anawakilisha wale ambao wanaenjoy kunywa dhambi, wanaenjoy uzinzi, wanaenjoy, yani wanaenjoy. Nimejisikia raha kunywa maji eh? Haina maisha kwamba unakunywa dhambi. That's it. Walio baridi, dhambi kwao si shida, wizi si shida, kila aina ya dhambi si shida. Tena wanafanya dhambi hadharani. Watu hawa wapo kanisani ila ni wachache, na wanakuja kanisani kwa kubifu, kunywa na kunywa chochote. Na kuja grupu namba 2. Ulifurahia kunywa haya maji au ilikuwa ni shida shida? Hey, amekosea jibu, hajapatia sana. Maji ya vuguvugu sio mazuri kunywa. Kwa hiyo hawa wanawakilisha watu ambao wanakunywa dhambi, lakini wanainywa tu. Wanaotaka kulifanya hawalifanya, wanaolichukia wanalifanya. Idadi hii ndiyo kubwa kanisani. Watu hawa hapa hawawezi kuhubiri Injili, maanake wamechafuka katika jamii. Hawa hapa wanaweza kuhubiri Injili, lakini Injili yao haikubaliki mbinguni. Watahubiri, watachaguliwa kwenye mabaraza ya kanisa, ofisi za kazi, mbingu haiwatambui na watapotea kama wasipogeuka, watapotea. Uchawi kidogo, kanisani kidogo, uzinzi kidogo, uaminifu kidogo, kanisani kidogo, disco kidogo, a mixture. Watu hawa wapo idadi kubwa kanisani, kubwa mnaoniangalia. Na Yesu anasema nitakutapika usipotubu. Heri ugeuke, nikupe dhahabu safi na mavazi meupe na dawa ya macho. Haleluya. Nakuja idadi, hujanywa tu maji bosi, piga angalau kidogo basi. Hawa wanawakilisha, hawa walishaacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mcheni Mungu na kumtukuza. Wana hofu ya Mungu kama alivyokuwa na hofu ya kunywa ya maji. Bwana akupatie ujazo wa Roho Mtakatifu uwe moto katika kufanya kazi ya Mungu. Twaweza kwenda. Share glasi zangu. Okay. Chukua zawadi ya maji, chukua zawadi ya maji. Barikiwa sana. Naomba baraza la wazee mje hapa nyuma, wachungaji mje hapa nyuma, tunataka kufanya wito tumalize huduma yetu njema. Tunaweza tukafanya huduma hii njema.